Pole sana kwa changamoto ambayo umeipata. Mimi naitwa Dr. Ramadhani Mahiga, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nachingwea. Kwa niaba ya mkurugenzi, ofisi hii imeguswa na tatizo ambalo limekupata. Tatizo la kuunguliwa kwa nyumba yako, lakini pia kupoteza watoto wako wanne katika kijiji cha Mazoezi, kata ya Nambambo pale Nachingwea. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya halmashauri, ofisi ya mkurugenzi, kwa kuguswa kwetu tumeona tushirikiane na wewe kwa kukuletea mifuko hii ya saruji. Hii utapokea jumla ya mifuko 91, mifuko ambayo itatumika katika kujenga nyumba yako mpya ambayo itakusaidia wewe kuanza maisha kwa ukurasa mwingine. Kwa hiyo tunakuomba upokee msaada wetu huu au upokee hichi ambacho tumekuletea kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nachingwea.
Shukrani zangu kwa mkurugenzi na viongozi wote wa serikali, nawashukuru sana kwa msaada wenu. Naomba tu mfikishie salamu mkurugenzi kwamba nashukuru, asante sana, na mzigo nimeupokea. Nawashukuru wote kiujumla.
Kwa majina anaitwa Wakati Makona Donge. Naongea kwa niaba ya group la WhatsApp la Nachingwea yetu Kundi Sogozi. Napenda kutoa shukrani kwa halmashauri yetu ya Nachingwea kwa namna walivyoguswa na hili swala na kuendelea kushirikiana na sisi kwa hatua hatua kwa hatua kwa namna tulivyoendelea kuliratibu. Shukrani zangu za dhati kabisa zimwendee mhandisi Chionda Kawawa, mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Nachingwea, kwa namna ambavyo hakuonesha kabisa kusita, yani hakuonyesha msito wowote tulipomfikishia hiyo hoja, na moja kwa moja aliamua kuivaa na kuamua kushirikiana na sisi, na leo hii matunda ndo kama haya, tumepokea mifuko 91 kwa ajili ya ujenzi tunaotegemea kufanya eneo hili la hapa stesheni, eneo ambalo siku chache zilizopita tulikuja kwa ajili ya kumkabidhi huyu mama eneo hili ambalo lilipatikana kutoka kwa mdau mwingine Bwana Edward Lijawa ambaye na yeye alilitoa kama sehemu ya kujitoa kwake. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tena kwa wadau mbalimbali waliopo wasichoke namna hii, tuendelee kwa namna hii, tunaweza tukawafikia wahitaji wengi na tukatatua changamoto nyingi zaidi.